Mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Hapa ni Tabora, kampasi ya Tabora ya Chuo cha Teknolojia ya Reli Tanzania TIRTEC, na hapa tuko kwa ajili ya ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma ikiongozwa na mwenyekiti Jerry Silaa ambayo inatembelea reli hii ya kati, reli ya MGR ya shirika la reli Tanzania TRC, ambapo umetembelea stesheni ya MGR ya hapa Tabora, lakini pia vile vile karakana inayofanya matengenezo ama marekebisho ya vichwa na mabehewa ya treni za reli ya MGR hapa Tabora, ambapo mara baada ya kutembelea eneo la karakana, mara baada ya kutembea kwa treni kutokea stesheni ya Tabora mpaka karakana, Mheshimiwa Jerry Silaa mara baada ya kushuhudia yale ambayo yanafanyika eneo la karakana, alipata nafasi ya kuzungumza namna utendaji kazi alivyoshuhudia kile ambacho kinafanyika katika karakana hiyo. Karibu sana mtazamaji.
Lakini tunapoenda kukata French yetu sasa, diameter ile ndio itakaa hapa badala ya French. Diameter itakuja itakaa hapa na hapa, French itabaki inaning'inia kwa ajili sasa ya kuanza kuchongwa.
Kwa hiyo karakana hii ya Tabora ni karakana ambayo sio kubwa kulinganisha na karakana za Morogoro na Dar es Salaam, lakini ni ya kimkakati kwa sababu inakarabati vichwa vya treni, mabehewa kwa ruti ya Tabora Mwanza, Tabora Mpanda, lakini na Tabora Kigoma. Kwa hiyo imekaa hapa Central kwa maana ya kukarabati njia zote hizo tatu. Lakini vile vile tumeona kwamba mafundi wote hapa ni Watanzania na wanafanya kazi zote, kazi ya kukarabati vichwa kwa maana ya mechanical, lakini kazi tumeonyeshwa pale ya kuchonga matairi, lakini kazi ya kukarabati mabehewa. Kwenye uwekezaji wa SGR kwenye karakana itakayojengwa, ni vyema wakati karakana zile zinaanza kazi, wataalamu hawa ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu, ni vyema na wenyewe wakaona wamekuwa upgraded kwenye reli mpya ya SGR. Lakini vile vile kuendelea kutrain vijana, kuendelea kuwatengenezea mazingira ya ajira, ili kazi kwanza iwe ni source ya ajira kwa vijana wa maeneo mbalimbali ikiwemo hapa Tabora, kuwa na indigenous ama ile local content, ili wanapofanya kazi hapo waipende kazi yenyewe, kwa sababu ni Tabora, ni karakana loko Tabora. Lakini kwenye mradi wa SGR vile vile tungependa kuona Watanzania wengi zaidi wa kufanya kazi hii ili kuweza kuongeza ajira kwenye taifa letu.
Na mtazamaji, tunarejea tena hapa tulipo Chuo cha Teknolojia ya Reli Tanzania TIRTEC, mahala ambapo kumekuwa wakiandaliwa wataalamu wa sekta ya reli hapa nchini tangu enzi na enzi, enzi ambazo reli ilikuwa reli na mpaka sasa tunapoelekea katika mapinduzi makubwa ya teknolojia ya uendeshaji wa reli hapa nchini Tanzania. Tukiwa hapa kamati ilipata kutembelea maeneo tofauti tofauti ikiwemo eneo la darasa ambapo wanafunzi wanafundishwa nadharia na eneo la karakana ama workshop ya hapa chuoni, eneo ambalo wanafunzi wanapata mafunzo kwa vitendo, na kamati ikajionea mambo yote haya jinsi ambavyo yanafanyika. Mara baada ya hapo kulikuwa na kikao kifupi cha management ya shirika la reli Tanzania TRC pamoja na kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Na mara baada ya kutamatisha hapo, tulipata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa kamati hii Mheshimiwa Jerry Silaa akizungumza juu ya majumuisho ya ziara nzima na namna ambavyo wamelielekeza shirika, ikiwa ni jukumu la bunge kusimamia na kuishauri serikali.
Kwenye karakana kama hii ya Tabora ambayo imejengwa muda mrefu mwaka 87, kuendelea kuiboresha kwa maana endelee kufanya kazi. Maana sisi vile tuna msisitizo huku kwenye meter gauge bado kuna uwekezaji unafanyika na kuna uendeshaji unafanyika, lakini kwenye SGR nako tunakoelekea itajengwa karakana nyingine. Kwa tunaamini ufanisi wa karakana hii ya sasa ndio sura ya ufanisi wa karakana ijayo. Kwenye chuo hiki cha Tabora ambacho kilijengwa mwaka 47 na ndio kimelisha shirika kwa muda wote huu, kuendelea kukiboresha. Kipo kwenye lot 4 kwenye ukarabati. Shirika lazima lisimamie karabati hiyo kwa uhakika na kwa ufanisi na kwa muda. Lakini kwenye lot 3 kuna ujenzi wa chuo kipya, zaidi ya shilingi bilioni 44 zimetengwa. Kwa wenyewe kusimamia kupatikana kwa wakati, kwa sababu tunaamini msingi wa chuo hiki ndio sura ya chuo kipya. Kwa tunaamini unapoangalia SGR ambayo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza zaidi ya dola bilioni 10 za Kimarekani, unaongelea trilioni zaidi ya 23 za Kitanzania. Tunataka tuone uwekezaji huu sasa ambao unaenda kuongeza portfolio tunayoisimamia kwenye kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma, Unaenda kuleta tija. Tija kwa maana ya faida ya moja kwa moja, tuzione zile trilioni 23 zileta faida, lakini pia kuna zile faida mtambuka za maeneo mbalimbali ya uchumi, ya kilimo, ya utalii, kuweza kuona tija ya ile reli. Kwa hiyo kikubwa yale ambayo tumeelekeza kwa shirika yakifanyiwa kazi, lakini kwa kuwa tumesema mashirika haya ya kimkakati tutakuwa tunakutana nayo mara kwa mara, tutaendelea kukutana na shirika kuweza kutoa maelekezo. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu wake, pongezi. Tumeona pale kwenye karakana vijana wanafanya kazi kubwa sana ukilinganisha na mazingira wanafanya kazi. Lakini pongezi kwa chuo hiki, kwa mkuu wa chuo na walimu wake. Tumeona kwa mazingira haya na kwa uchakavu wa chuo cha mwaka 47 kazi wanaoifanya ni kazi kubwa ambayo na yenyewe tungependa kuwatia moyo, kuwatia shime waweze kuendelea kuboreka. Lakini tungependa vile kuona walimu hawa na chuo hiki ndio tuone sura hizi hizi kwenye chuo kipya.
Mtazamaji, utafahamu ya kwamba chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatekeleza mradi mkubwa wa kimkakati wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, mradi ambao utakwenda kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli nchini. Na kwa sababu hiyo basi tumezungumza hapa na kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Bi Amina Lumuli, ambaye amezungumza kuhusiana na mikakati ya shirika ama mpango kazi, namna ambavyo tunakwenda sasa kuhakikisha kwamba tunaendana na mabadiliko haya, mapinduzi haya, na miundombinu kama hii inakwenda kuakisi mabadiliko haya. Lakini pia amezungumza kuhusiana na namna ambavyo shirika litakwenda kutekeleza maagizo ya kamati.
Hiyo wamepitia maeneo hayo ya karakana, wameona kazi zinazofanyika, wameona wafanyakazi wanavyofanya kazi, pamoja na chuo chetu cha reli tawi la Tabora TIRTEC. Wameona mifumo ya ufundishaji tunavyofanya, mitaala ambayo tunafanya, na wametoa maelekezo mbalimbali kwa board na kwa management, lakini pia kwa wafanyakazi. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunajiandaa kwa kiasi kikubwa, kwanza kuhakikisha haya mabadiliko ya teknolojia moja kwa moja yanakwenda kuonyesha uwekezaji uliofanya serikali unakwenda vipi kwenye kuinua uchumi na kuchangia pato la taifa. Kwa hiyo kama management tumepokea maagizo hayo, maelekezo, lakini tunayafanyia kazi, na kama tulivyosema kwamba tunaendelea kuyafanyia kazi, na tunaamini kwamba kwa yale maelekezo ambayo tumetoa na jinsi tulivyojipanga, shirika litakwenda kubadilika kwa kiasi kikubwa, na uwekezaji uliofanywa basi utakwenda moja kwa moja ku reflect kwenye uchumi wa nchi, hasa sisi kwa kuchangia pato la taifa. Kwa hiyo tutaendelea kuongeza ufanisi kama tulivyoagizwa na kuangalia kuboresha yale maeneo ambayo yanatakiwa kuboreshwa, hasa mafunzo kwa wafanyakazi, kuandaa watumishi, kuandaa walimu wa kuweza kufundisha MGR pamoja na SGR. Tumetoa taarifa kwamba chuo kinajengwa hapa Tabora, tawi kubwa sana la SGR ambayo tutakuwa na vifaa vya kisasa, simulators, maabara za kisasa na kila kitu. Kwa hiyo tunategemea walimu watatoka hapa hapa ndani ya reli, lakini na Watanzania wengine watapata mafunzo ndani na nje ya nchi, lakini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa sustainability ya SGR inakuwepo kwa vizazi hata vizazi.
Mtazamaji wa TRC Reli TV kutoka kampasi ya hapa Tabora ya Chuo cha Teknolojia ya Reli Tanzania TIRTEC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, na hiki ndio kituo cha mwisho cha ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma ikiongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa Jerry Silaa. Asante na kwaheri kwa sasa, kazi iendelee.
Reli yetu kwa maendeleo yetu.